Habari yako mpendwa mtazamaji wa Force News Tanzania. Karibu tena katika kipengele chetu maalum kinachokuletea muktasari wa habari kuu zilizogonga vichwa vya magazeti siku ya leo. Kama ilivyo desturi yetu, tunakuchambulia kwa ufupi mambo muhimu yaliyopewa uzito na vyombo mbalimbali vya habari. Ikiwa leo ni tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2026, ambapo magazeti yamejikita katika mada mbalimbali zikiwemo siasa, uchumi, jamii pamoja na michezo. Nasi tumekurahisishia kwa kukuletea dondoo muhimu. Mimi ni Ngonise Kahise, karibu tuianze safari hii ya habari. Kabla hatujaendelea na kipindi hiki, kimeletwa kwako kwa udhamini wa sabuni ya Wakawaka. Sabuni hii imeongezwa virutubisho muhimu vya vitamin C na vitamin B6 ambavyo huisaidia kulinda na kuitunza ngozi yako na kuifanya ionekane yenye afya, laini na yenye mvuto. Faida zake ni pamoja na kusaidia ngozi kung'aa na kuwa laini, kulinda ngozi dhidi ya changamoto mbalimbali, kupunguza chunusi, vipele na madoa sugu. Lakini vile vile huilinda ngozi yako dhidi ya magonjwa ya ngozi ikiwemo utangotango pamoja na mapunye pamoja na pumu ya ngozi. Na sasa moja kwa moja tuanze na gazeti Majira. Kichwa kikuu cha habari kinasema ni simanzi, kifo cha Waziri Lukuvi. Dr. Samia amlilia. Pia alikuwa mbunge wa Isimani tangu mwaka 1995. Ni pigo kwa taifa, atakumbukwa kwa mengi ikiwemo ukongwe wake serikalini, bungeni. Habari hii utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nchimbi afunguka kuhusu maboresho kwenye mitaala. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tanzania IFC zajadili ushirikiano sekta ya umma na binafsi. TRA yachukua hatua mpya utaratibu uingizaji mafuta. Habari hii vile vile utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia arejesha tabasamu kwa mabinti waliokata tamaa. Watu 18 wafariki kwa maporomoko ya udongo Mbeya. Ukraine yashambulia ndani ya Urusi. Hivi ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Majira, na sasa ninalielekea gazeti Nipashe. Kichwa cha kwanza cha habari kinasema mwisho wa enzi, William Lukuvi afariki dunia akiwa kazini. Rais, mawaziri na wananchi watoa salamu. Historia ya uongozi ya miongo mitatu ya enziwa kutoka walimu hadi kuwa nguzo serikalini. Habari hii utaisoma kwa kina zaidi ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili. Lakini vile vile hapa kuna kichwa kingine cha habari kimeandikwa mahojiano maalum, ukurasa mpya wa CUF ikishikamana na shida za Tundu Lissu. Mwenyekiti mpya aweka mwelekeo mpya wenye ajenda kuu tatu, agusa maridhiano na katiba mpya. Habari hii utaipata kwa kina zaidi ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wafungwa walivyotoroka katika foleni magari Zanzibar. Habari hii utaipata ukurasa wa 17 wa gazeti Nipashe. Vilio vya tawala kanisani, mwili aliyekatwa panga ukiagwa. Habari hii utaipata kwa kina zaidi ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CRDB yawekeza bilioni 2, watu waachane na fedha taslim. Siasa za Kenya, majibizano makali kati ya Ruto na makamu wake. Habari hii utaipata ukurasa wa 19 wa gazeti Nipashe, na ndivyo ninavyotamatisha nalo. Na sasa mpenzi mtazamaji, nimekamata gazeti Mtanzania Leo. Paul Makonda, wanaojipanga urais 2030 Ikulu wataisikia redioni. Asema rekodi zao zipo zinafahamika. Asema wamo wateule wa rais. Asema wanaotaka kudhoofisha kazi nzuri ya Rais Samia watakwama. Shetani ni shetani tu, hata kama akizeeka huwezi kuwa malaika ndani ya muda mfupi. Habari hii utaipata kwa kina zaidi ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TRA yaanza utaratibu mpya wa mafuta ya kula, ni wa kuagiza mafuta kutoka Zanzibar kuja bara. Kwa heri Lukuvi, mwaka 1955 mpaka mwaka 2026. Ugonjwa wa moyo wakatisha maisha yake, Rais Samia amlilia. Salome haimiza wadau kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Jakaya Kikwete aula AU. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Mtanzania Leo, na moja kwa moja nimekamata gazeti Mwanahabari. Kichwa kikuu cha habari kinasema Lukuvi mwaka 1955 mpaka mwaka 2026, mwisho wa enzi. Kifo chake chashtua wengi. Rais Samia asema wamepoteza kiongozi shupavu, mahiri, mwenye uzoefu mkubwa, mzalendo na mtumishi wa umma aliyetumikia taifa kwa uadilifu, weledi na kujitolea. Habari hii utaipata kwa kina zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania, Malawi zaendeleza ushirikiano wa nishati kwa kuimarisha usafirishaji wa mafuta. Habari hii utaipata Ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Kamati ya LAC yatoa maelekezo kuboresha miradi ya maendeleo jijini Mwanza. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Watatu washikiliwa na polisi kuchakachua mbolea Makambako. Habari hii vivyo vivyo utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na ndivyo ninavyotamatisha na gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Na sasa nimekamata gazeti wa Machinga. Kichwa kikuu cha habari kimeandika mwaka 1955 mpaka 2026 Lukuvi amelala. Rais Samia amlilia, aeleza chanzo kilichokatisha uhai wake akiwa hospitali ya Benjamin Mkapa. Spika Zungu atangaza kusimamisha vikao kamati za bunge. Vilio vya tawala ndani ya kamati za bunge nyumbani kwa marehemu, wengi wamtaja kwa rekodi yake ya utumishi wa muda mrefu ndani ya serikali na bunge. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. NMB Chuo Kikuu Tumaini kushirikiana kimkakati, lengo kujenga mfumo rasmi wa uandaaji vijana, kuwajengea maarifa ya kitaaluma, ujuzi wa vitendo na uzoefu kwenye ushindani soko la ajira. Habari hii utaipata kwa kina zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Tanzania yakabidhi msaada wa chakula Msumbiji. Kamati ya LAC yatoa maelekezo jijini Mwanza. Irani yapokea mapendekezo 15 ya Marekani usitishaji vita. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, na ndivyo ninavyotamatisha nalo. Na sasa mpenzi mtazamaji, hebu tuzitazame habari za michezo na kurasa za michezo zinasema nini katika siku ya leo. Na hapa moja kwa moja nimekamata gazeti Mwanaspoti. Kichwa kikuu cha habari kinasema Balka achomoa wanne Simba, asisitiza anahitaji majembe ya kazi. Habari hii utaisoma kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Winga Yanga swala la muda. Habari hii vile vile utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maajabu ya cricket kwa wasioona, Salah anasepa na namba tamu, Manula Foba wampa mzuka Ibenge. Hivi ndivyo ninavyohitimisha na gazeti Mwanaspoti. Na sasa nimekamata gazeti Majira katika ukurasa wa michezo. Taifa Stars Liechtenstein dimbani leo FIFA Series, wachezaji kukabiliana na wakali wa Ulaya. Yanga Sports Club yaandaa mashindano maalum kuibua vipaji. Ndivyo ninavyotamatisha na gazeti Majira katika ukurasa wa michezo. Na sasa nimelielekea gazeti Nipashe ukurasa wa michezo. Stars Liechtenstein kupimana ubavu leo. Yanga Sports Club kumaliza hasira kwa Prisons. Na hapo ninatamatisha na gazeti Nipashe upande wa michezo, na hiyo ndio ilikuwa muktasari mfupi wa vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Kwa taarifa zaidi, uchambuzi wa kina na habari zinazoendelea ndani na nje ya nchi, endelea kufuatilia Force News Tanzania kila wakati. Kama bado hujajiunga nasi, bonyeza subscribe, washa alama ya kengele ili usipitwe na taarifa mpya, na usisahau kulike pamoja na kushare video hii. Kumbuka pia kipindi hiki kimefadhiliwa na sabuni ya Wakawaka. Wakawaka, ng'ara kwa kujiamini. Mimi ni Ngwanise Kahise, asante kwa kuwa nasi.